Fungua Biblia yako katika kitabu cha Waamuzi 6, kuanzia hapo mwanzo tutasoma. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya Mungu, naye Bwana akawaachia wana wa Midiani kwa muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa juu ya wana wa Israeli. Hata kwa sababu ya Wamidiani walijifanyia mashimo yaliyo mlimani, na hayo mapango na hizo ngome. Mungu abariki neno lake. Ndugu zanguni, tumesikia katika maandiko kitabu cha Waamuzi 6 kinatuambia kwamba kuna wakati wana wa Israeli walimuasi Bwana. Bwana akakasirika, akawaachilia watu walikuwa wanaitwa Wamidiani. Wakaja wakawateka nyara, wakawaingilia katika ngome zao, wakawatesa, wakawatawala kwa muda wa miaka 7. Ikabidi mpaka Waisraeli wakalemewa kiasi ya kwamba hata wengine walikuwa wanajaribu kuchimba mashimo juu ya milima ili wakaweze kujificha. Ukiendelea kusoma hayo maandiko yanasema ya kwamba Wamidiani waliwazidi, maana walikujia kwa wingi kiasi cha nzige. Wakaenda wakamiliki ng'ombe zao, mashamba yao, mavuno yao, wakawa hawana lao tena, maana waliwazidi kiasi ya kwamba hawakuweza kuwadhibiti. Ndugu zangu, na wasihi kuanzia siku ya leo ukae ukijua ya kwamba Wamidiani hawa waliowalemea wa Israeli, huenda ikawa siku ya leo wewe nawe kuna watu wameinuka kinyume na maisha yao, wamekuinukia katika maisha yako, wanakutesa na wanakutawala kiasi cha Wamidiani. Kwa sababu Wamidiani wa wakati huu si kwamba ni watu watatoka katika huko bara la nje huko, si watu watakuja na ndege, si watu watakuja na farasi, ni watu tu utawakaribisha ukidhania kuwa ni wenzako, kumbe si wenzako. Wamekuja katika hali ya kuwa wamekuja kukuteka nyara, wamekuja katika hali ya kuja kukutawala, wamekuja katika hali ya kukunyanyasa, wamekuja katika hali ya kukuonyesha unyonge, kumbe ndio Wamidiani wako. Na haya yote yanatokea tu wewe wakati umetoka katika mapenzi ya Mungu. Mrudie Mungu. Ndugu yangu, mrudie Mungu asije akakuachilia mikononi mwa Wamidiani, ambao Wamidiani ni wale ambao wanakulemea, watu ambao wanakutesa, watu wanakunyanyasa, watu ambao wanakuonyesha unyonge. Hao ndio Wamidiani wa wakati huu. Wamidiani huenda wakawa ni watoto wako uliowazaa mwenyewe, lakini wamekulemea. Wanaweza kuwa ni wafanyikazi mnaofanya kazi pamoja nao katika kampuni moja, wamekulemea. Kumbe hao ndio Wamidiani wa siku ya leo. Wamidiani wanaweza kuwa ni wateja wako. Wamidiani ni wa kila aina. Ndugu yangu, haya yote yanatokana na wewe kutokumtii Mungu, kumuasi Mungu. Ukimuasi Mungu anakuachilia Wamidiani waje wakutawale, waje wakutese, na waje wakuteke nyara, na waje wakunyanyase.
Ndugu yangu, elewa jina Wamidiani si watu wa kutoka huko mbali, ni watu ambao wewe unawakaribisha ukiona kuwa ni watu wazuri, ni wenzako, kumbe ni Wamidiani. Ndugu yangu, neno la Mungu mpaka uwe na ufahamu wa kuweza kulielewa. Usije ukafikiria Wamidiani ni watu wako huko kutoka ng'ambo. Ah, la hasha. Ni watu ambao uko nao, lakini kwa sababu ya kutomtii Mungu inabidi Mungu akuletee watu ambao wanakutawala na wanakutesa, wanakuonyesha unyonge kwa sababu ya kutomtii Mungu. Ndugu zanguni, tumtii Mungu, tukae kadri na mapenzi yake ili atuepushe na Wamidiani. Elewa hiyo, Wamidiani ni wengi, ni kama zige, ni wengi wanaoinuka kinyume na maisha yako. Elewa hiyo.